Ziko halmashauri karibu zote, actually sio ziko, karibu halmashauri zote zinategemea kilimo kwa ajili ya maendeleo na uhai wa halmashauri. Mnakuja humu hamna hata mipango ya kilimo. Kilimo kitachangia vipi kwenye maendeleo yenu? Mnaulizwa haya, zao kuu ni nini, inachangia ngapi? Hamjui. Ina maana kuna halmashauri zingine zimekuja na uzuri wa document hizi nzuri sana. Tukianza kuuliza data zilizokuwemo humu ndani, data document zimetengenezwa kwa uzuri sana, lakini wao wenyewe wanashindwa kuzielezea. Tutagaragara kwenye mapato ya ndani. Kwenye mapato ya ndani kuna mambo mawili makubwa tunataka kusikia. Moja, 10% kwa kina mama, walemavu, vijana inakwendaje? Tutaanza mwaka 2021 tunakuja mpaka sasa hivi leo, tujue tumefikia wapi. Kwenye upande wa WW tuna jambo kubwa moja la marejesho. Tunataka kujua zile pesa tulizokopesha kuwapa na nini, marejesho zimerudi shilingi ngapi? Tukimaliza hapo tunaingia kwenye hoja za CAG. Tunataka kujua mwaka jana tulipokuja kule kwenye halmashauri yenu tukajadili hoja za CAG, mpaka leo tumefika wapi kwenye kujibu zile hoja. Alafu tuna maswala mahususi ambayo ni maswala tu ambayo yanatuwezesha sisi kujua namna ambavyo nyinyi kama halmashauri mnajielekeza kwenye kuboresha maisha ya Watanzania. Viko vigezo mbalimbali, lakini sisi tumechagua baadhi ya vigezo. Kigezo cha kwanza, lishe. Dr. Samia Suluhu Hassan ndio kinara wa lishe katika Tanzania hii na ndio mwenye ajenda yake, na sio leo. Ana ajenda hiyo tangu ni makamu wa rais, ameiweka ni ya kwake. Kwa hiyo tunataka kujua huko Gairo vigezo vya sheria, swala la lishe linakwendaje? Swala la chanjo, nataka kujua swala la chanjo linakwendaje? Swala la TASAF, nataka kujua usimamizi wa TASAF na miradi ya TASAF kwa ajili ya kujielekeza kwa wananchi walio wenye kipato cha chini. Swala la taulo za kike, nataka kujua namna ambavyo halmashauri imejitengenezea utaratibu wa kuhakikisha kwamba wale watoto wa kike wanaotoka kwenye kaya maskini hawashindwi kwenda shuleni kwa sababu ya fedheha ya kukosa taulo za kike. Yako masuala mengine kwenye miradi ya maendeleo. Bado tukishamaliza sasa hapa tunaingia kwenye ajenda kubwa. Haya, sasa tunaendaje kwenye masuala ya bajeti na namna mlivyojipanga kama halmashauri kuongeza mapato, mikakati na nini.